Wataalamu wa afya ya akili wapinga wanafunzi kulazimishwa kuelewa aina fulani ya masomo kwa njia ya kuchapwa na badala yake wanatakiwa kupatiwa ushauri wa kisaikolojia ili kujua namna gani ya kukabiliana na matatizo hayo. Wakizungumza katika kongamano lililofanywa na taasisi zisizo za kiserikali, wataalamu hao wameshauri wananchi kuwa na mazoea ya kupata ushauri wa afya ya akili ili kupima umahiri wao katika afya ya akili. Dr. Aloyce Ambokile, mtaalamu kutoka hospitali ya KCMC Moshi, amesema wapo wanafunzi wanaochapwa kulazimishwa kuelewa masomo fulani, jambo ambalo sio sahihi na kuwa wanapaswa kujengwa kisaikolojia na sio kulazimishwa.
Ametatizika kwenye saikolojia yake. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya unaweza kukuta mtu anafanya vibaya shuleni, halafu watu wanachapa tu, wanasema yule lazima anyooke, atafata tu, lakini mtoto ana changamoto. Kuna watoto ambao au kijana au mtu mzima ambaye ana changamoto, akiingia hofu tu hawezi kusoma, anapata kitu kinaitwa dyslexia, yani tatizo, ugumu wa kusoma. Akiiona M anaiona kama W, anarudia tena anaiona ni M, kila akitaka kuitamka anaona imegeuka. Lakini mwalimu atachapa, anataka lazima afanye nini? Ajue kusoma. Kuna watu wana tatizo la numbers kama dyscalculia. Sio watu wote tunaweza hesabu, lakini kuna mwanafunzi atapigwa mpaka ajue hesabu. Matokeo yake na geography anaanza kufeli, anaanza kufeli na kemia, sio anaanza kufeli na nini. Kwa sababu gani? Brain inalazimishwa afanye kitu ambacho yeye ana changamoto. Lakini once unapata huduma, unaenda kwenye sehemu ya mtu afya, atakwambia huyu mtoto ana changamoto hii, tunaweza kumsaidia kwenye, ziko namna za kuwasaidia. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Charles Mkombachepa amewataka wananchi kutowanyanyapaa wagonjwa wa afya ya akili na kuwaita majina yanayoonyesha kuwatenga na badala yake wawahimize kwenda vituo vya kutolea huduma ili waweze kupatiwa matibabu.
Tuone tutafanyaje ili tuweze kupata watu wengi sana ambao tunaweza tukawasaidia. Lakini nitoe rai pia kutokuwanyanyapaa wagonjwa wa akili au wenye matatizo ya afya ya akili. Wengine wanawaita vichaa, chizi, taila, mweu. Sasa ukishaanza kuita maneno ya namna hiyo, maana unaweka wigo wa wao kwenda kupata huduma. Hata yeye amekuwa amenyanyapaliwa, nikienda kule nitaitwa hayo maneno, kwa anakaa pembeni anaendelea kuathirika. Kwa hiyo ni wito wangu ni huo. Lakini kwa mkoa tuna vituo mbalimbali ambavyo vinatoa hizo huduma za afya ya akili. Kuna hospitali ya Mount Meru, kituo cha afya ya Levolosi, hospitali ya Oltumet, Arusha DC, hospitali ya wilaya ya Meru, Longido, Monduli, kituo cha
Naye mkurugenzi wa shirika la Self Awareness for Everyone Safe, Juliet Kiswaga, amesema matatizo ya afya ya akili hupelekea mtu mmoja kati ya 100 kufariki dunia, lakini pia alisema kutokana na tafiti zilizofanyika na wataalamu wa afya ya akili duniani ilibainika kuwa kila watu 8 mmoja ana tatizo la afya ya akili.
Afya ya akili imekuwa ikichangia kuongezeka kwa matatizo mbalimbali na tofauti katika jamii yetu. Matatizo hayo ni kama kujiua, suicide and suicide ideations, ukatili wa kijinsia, watu kukata tamaa, na pia kwa sababu ya wengi kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu afya ya akili. Nguvu kazi ya taifa imekuwa ikipungua kutokana na watu wanaokumbwa na changamoto ya afya ya akili.
Husisha na masuala ya afya ya akili kama jina ilivyo, na tunajikita sana kuelimisha jamii ili iweze kuondokana na unyanyapaa au stigma na waweze kujua umuhimu wa kutunza afya zao za akili na kutafuta msaada au kupata huduma pale ambapo wanakuwa na uhitaji wa hizo huduma, na hasa pale wanapokuwa na changamoto. Kwa hiyo mtu akiwa anapokuwa na changamoto tunamwelekeza na anapopata.
Katika kongamano hilo, wadau walianza matembezi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha hadi viwanja vya Gymkhana na baadaye kupata wasaa wa kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia uhitaji wa damu hospitalini, lakini pia elimu ya afya ya akili iliyotolewa pamoja na kufanya mazoezi mbalimbali ya kupima utimamu wa afya ya akili ikiwa ni pamoja na midahalo mbalimbali kuhusu afya ya akili. Nikiripoti kutoka jijini Arusha, mimi ni Sara Navarana.